Alright, Raha Mstarehe. Call me a DJ Sweet K kama kawaida, it's an Afro Wednesday. This how we do, tunapiga midundiko ya nyumbani, African music purely kila siku ya Jumatano. Here here. Alafu leo niko na superstar Masterpiece, lazima tuseme naye kama kawaida. Welcome brother.
Thank you bro.
Ah, napata raha.
Napata raha man.
Gospel, secular ama ni music tu?
And this is a gospel song bro.
That's good. Najua raha inakuwaga kila sehemu zote.
Yeah.
Actually tuongee kuhusiana na wewe Masterpiece.
Yeah.
Industry imekuwa wide sana. Actually congratulations, naona video zako zimeenda level ingine tofauti sana and you're doing a great job.
Yeah. Nashukuru bro. Okay, thank you.
Labda kwa haraka haraka Masterpiece, wewe ukiangalia mziki wa sasa hivi vile unavyofanya ukicompare to mziki wa nje, what do you see as Masterpiece?
Yeah. Yeah. Oh, ki industry generally ama kimimi tu?
Generally mziki, lakini wewe unavyoangalia mtazamo wako, nataka mtazamo wako.
Yeah. Industry ya Kenya au?
Industry ya Kenya compared to the world.
Yeah. Mi na feel tuna content poa, na feel tuna talent kibao Kenya.
Naam. Naam.
Yeah, so ni sisi pia tuanze kujisukuma huko nje, unaelewa? Ukiangalia wasanii wa nje, wasanii hata wa TZ wanaenda hiyo extra mile, yani wanaenda huko nje wanatafuta hizo connections, wanatafuta hizo collabo.
Naam. Aha. Aha.
Yeah, so ni high time sasa hii industry yetu ya Kenya tuache tu kuona hapa tu, tuanze kuona sasa nje sana.
Naam.
Yeah.
Masterpiece umestick sana na gospel, ha?
Yeah.
Na tukiangalia gospel music imekuwa na of late imekuwa very controversial. Labda ushai feel some pinch kuwa why gospel music is controversial, kwa sababu when one of the artists unafanya very good gospel music.
Yeah. Controversial in what way?
Have you ever felt the pinch kwa nini gospel music inakuwa na controversial wakati mtu kama Masterpiece yuko pale ndani anafanya gospel music?
Yeah, yani kutoka kitambo hata kwa Bible imekuwa hivyo. Imekuwa hivyo, yani imekuwa yani watu wa Mungu wanapigwa mawe sana, unaelewa? Yani kawaida yani.
Yo ni kitu normal.
Hiyo kitu normal hiyo.
Aha, kabisa sana Masterpiece.
Yeah.
Project zako kwanza, kwa the other project ambayo ulishirikisha msanii, alikuwa young artist, ha? I think tunakuwa tunaicheza baadaye, lakini nitakuwa naiangalia baadaye.
Gani hiyo?
Anaitwa Boutross ama Boutross, the Wildlife Project.
While huyu jina kubwa bro. Huyu ni Bazenga bro, huyu si kijana mdogo bana.
Ehe.
Boutross Munene bana.
Mtu mzito. Labda ni kitu gani unaangalia wewe kama msanii kufanya collab na msanii mwingine? Kwa sababu saizi hata kutoka hapa hivi ndaambiwa, ningependa kufanya collab na Masterpiece. What of some of the key things unaangalia sana kufanya collab na msanii?
Yeah, naangalia chemistry yetu mimi na yeye, unaelewa?
Naam.
Kama tunaelewana tunapiga kazi, unaelewa? Yeah, na pia style yako ya muziki, unaelewa? Kuna style fulani ya msanii fulani maybe tukipatana studio hatuwezi come up na kitu poa. Yeah.
Hizi latest vibe umezitoa, especially Napata Raha na hiyo ngoma ya Wildlife, ina flavor fulani tofauti sana.
Yeah. Yeah.
That kind of genre, wewe mwenyewe unaipatia jina gani? Ama ni muziki gani kulingana na tamu yako?
Ile ni mchanganyiko wa vitu mingi, kuna kapuka hapo ndani, kuna afrobeat hapo ndani, unaelewa? Kuna pia kind of pop hapo ndani. Yeah, so ni different styles of music tumetry kuleta pamoja.
Yes.
Yeah.
Wacha nitoe lawama kwa Amy all the way from Kasarani, anasema ana watch Masterpiece right now. Anasema show inabamba sana. Alafu pia mwingine anasema show moto sana. Hajasema nani kutokea wapi, lakini anasema Masterpiece hatari. Vipi DJ Sweet K? Joy Tesinavel watching live from Kericho. Anasema wasanii wako ndani ya studio wote noma sana. Hapo sawa. Bro, I get your message kabisa. Nani mwingine huyu? Jambo ni Josh from Bomet. Anasema guza moja hiyo inakuja DJ Sweet K, niko ndani live. Masterpiece, let's talk about your social media handles.
Aye. Yeah.
Na watu wanaweza kupata wapi actually?
Everywhere Masterpiece King. Yeah. Enda YouTube watch Napata Raha na hizo muziki zangu zingine. Yeah.
Una release singles sana. Tuna expect labda video nini na albums, vitu kama hizo, EP, vitu kama hivyo.
Bro, una habari bana. Shatoa EP last month bana.
That's last month, eh? Then tusubirie kitu kama album na projects za video zikidondoka.
Yeah, album ndo iko kwenye mipango sasa. Yeah.
Definitely.
Yeah.
Any word from kings, young kings ambao wanakuwatch sasa Masterpiece ni gani? Kwa mayouth wote bro.
Yeah, kwa mayouth yote yani Just do you manze, ishi maisha yako, jitume zaidi, omba, unaelewa?
Yes.
Mtu asikwambie kitu, mtu asikwambie uwezi. Manake Mungu ndo anaamua na Mungu ndo anajua kesho, unaelewa? So wewe weka kazi, wengine achia Mungu.
Yes. Definitely.
Yeah.
Swali la kizushi, Masterpiece.
Aye.
Tutakuona ukivuka upande wa pili labda anytime, any soon, ama you'll stick to gospel music? Swali la kizushi tu nimeuliza.
Upande wa pili na
Secular music.
secular music.
Yes. Swali la kizushi.
Waniwatch tu yani, endelee kuniwatch, endelee kunisupport.
Wafuatilie mziki tu actually.
Wafuatilie muziki wangu.
Nadhani mwelekezi wangu sijui kama tunaweza peana performance tena ya Masterpiece kwa mara nyingine. That's good. Let's go. Alright, tumebalance maisha siku ya leo na msanii Masterpiece, one of the finest celebrity kutokea Kenya, anafanya mziki wa gospel actually, na pia amechange, anafanya mziki ambao vibe yake nadhani pale nyumbani unaweza kumpa asilimia kadhaa ambazo wewe mwenyewe unahisi zinamfaa, au sio? This is all about Afro Samba ama ukipenda Afro Wednesday. Kama kawaida, I go by the name the Lyrical DJ at DJ Sweet K. Kuna jamaa hapa amesema message yake imepotea kidogo, anasema Masterpiece ako poa, lakini message imepotea. I wish ningejua jina lako, nitakuwa naliangalia hapo baadaye. Usicheze mbali mtu wangu. I hope you're watching the show. DJ, you are killing it. Kiambu tuko ndani kabisa na kuona. Alafu anaitwa Malva Kenya kama sijakosea jina lako. Alafu Kimaru Alfred anasema Nandi hapa pap, you rule DJ, thank you. Sikujua na rule anga. Kama kawaida tuko live kwenye DSTV channel 266 na kama kawaida kwenye www.castv.co.ke. This how we do. Masterpiece.
Aye.
What have you really achieved in music and unaweza kuongea na mtu ukamwambia music is the right thing? Unajua bado African way, bado kuna watu wana feel wacha mtoto asome kwanza.
Yeah.
Of which kusoma sio mbaya.
Yeah. Mi nilisimamisha mziki kidogo, nikarudi shule, nikamaliza high school kwanza, alafu sasa ndo nikarudi kwa mziki, unaelewa?
Naam. Naam.
Yeah, so unajua kila mtu kwa maisha ako na njia yake. So maybe njia yangu sio yako na njia yako sio ya yule, unaelewa?
Yes. Definitely.
Yeah, so naomba tu Mungu tu yani akuonyeshe njia yako na purpose yako, unaona? Yeah, cause inakuanga kitu ya maana sana ukijua purpose yako ni nini, unaona? Yeah.
So ukiongelea kuhusiana na kubalance kulingana na hii ngoma yako, balance ni poa kubalance masomo na mziki at the same time.
That's when
That's the word. Eh? Unajua kwa vijana wanakuwatch, wanataka that straight information, hawataki kitu wanafikiria.
yeah. Umeelewa meaning ya wimbo? Umeelewa hiyo wimbo?
Mziki mimi nauelewa, lakini nataka wewe uzungumze kulingana na ile napendaga msanii aongee kuhusiana na experience amepitia yeye mwenyewe kwa maisha.
Unauelewa? Yeah.
Dam.
So niambie mambo ya shule na muziki.
Hapana, unajua kuna watu wanafanya mziki, lakini wanashindwa kubalance na masomo.
Yeah.
Kuna watu wanafanya masomo wanashindwa kubalance na mziki, na kuna watu wanafanya both.
Yeah. That's why nimekwambia, alafu pia watu tofauti, unaelewa? Mimi labda mimi siwezi manage kubalance hizo zote mbili at the same time, unaelewa?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kuna mwingine ako so perfect ata balance zote mbili, unaelewa? So ni mtu tu ajielewe, ajue, unaona? So mimi nilijua mimi siwezi balance muziki na masomo at the same time. So nikatulia kidogo, nikaacha kuimba kidogo, nikarudi shule, unaona?
Kabisa.
Yeah.
Expectations za mafans kwa Masterpiece, maybe tukimalizia final word.
Yeah, projects kibao, collabo mingi kubwa kubwa, international collabos.
Exclusive, unaweza taja pia hizo international exclusive.
Wacha tutaje, kuna watu wana midomo mbaya, wanaweza ongea vibaya, collabo iruke bana. Yeah, so but mi ndawapa kazi na consistency itakuwa.
Naam.
So endelee tu kunisupport, yani kazi mzuri zinakuja yani.
I say, kwa leo tumemaliza na msanii Masterpiece.
Yeah.
This is how we do Afro Wednesday. Tukutane kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10, alafu Jumamosi kuanzia saa 5 hadi 7. Actually, call me at DJ Sweet K. This is Samba Show. Zidi kutufuatilia. Peace out. See you next time ama kesho.
It's Jegede on the